Acha Diarra kwa sababu sasa toka Mali au West Africa uchawi nao wanaujua.
Kwa hiyo naye anajua ndio maana.
West Africa wenyewe uchawi ndio kitu cha kwanza kuliko chochote. Kwa sababu sasa nilichokutana mimi nilichokutana watu wa Nigeria.
Kwa hiyo Diarra pale uchawi anaujua kuliko.
Anaujua, ndio maana unaona anakuwa kipa moja mgumu na yuko sawa sawa. Kwa sababu gani? Kwao Mali au Kameruni, Senegal, Ghana, Nigeria usiwatanie. Kwa sababu gani? Ile kitu ile pale haichezi, ila unavyoiamini ndio inakuaminisha, lakini haichezi.
Sawa, ndio sababu kubwa Yanga hataki kuachana na Diarra kwa sababu kashapata ofa nyingi lakini
Wao sio tu kwa sababu wanamuona labda mshirikina sana au nini. Hapana, sio kwa sababu ya ushirikina. Wameona hawajawahi kupata kipa ana save nyingi kama yule. Wanajua kwamba tupotaka kuweka kipa msaidia Mtanzania hatawezi kuda kama yule. Watadolola kupata leo ubingwa unaotaka.
Okay.
Lakini sio kwa sababu eti kwa sababu mtu andonga basi ya mawe haya akiondoka tutaadhirika.
Katika kugombania namba za wachezaji mara nyingi wanatupiana kama ulivyosema.
Ndio.
Ulishawahi kutupiwa kitu na mchezaji mwenzio?
Mimi siniumia goti nakwambia. Na nilikuwa nakuchungulia nikaambiwa kwa sababu gani?
Ili kwa sababu ya
Niliambiwa kuna mtaalamu, nilikuwa kwa mtaalamu. Na nilikuwa kuna mji mmoja unaitwa Muheza. Hivi ndio kwa sababu najua watu wa Muheza na watu wa kusikia kwa sababu mbona maana kaenda katika media sasa anaongea. Pale Muheza mimi wakati nilivyoumia ndio nikaenda kufanya operation kule Dodoma. Alafu mapumziko mimi tena ilikuwa tena mwaka mzima nilikuwa siko katika season ya kucheza. Nikarudi zangu Muheza. Muheza nikaambia wale timu pale ilikuwa Muheza Shooting Stars. Mimi bwana nimeumia vile vile, tu tukacheki bwana, kuna mtaalamu mmoja yeye kabisa ni Mkristo na msalaba anao, lakini ana ndonga zake na vitunguli vyake viko kibao. Hasa huyo si mchezo. Sio mtulia kwenye michezo. Hey, nikasema kumbe hata ni mfalme wa Kristo nao kumbe kwenye ndonga nao wamo. Kasema si huyo Mkristo na ndonga anazijua. Wakanipeleka. Kwenda pale akaniambia sikiza, tunafanya TV hapa.
Unaona live kabisa mtu anakuja.
So TV ngoja tufanye TV hapa. Akachukua maji akajaza pale. Akachukua vile vibuyu vyake vile, akachukua unga akaweka, akachukua unga akaweka, akachukua unga, akaweka kama design kama unga mara tatu. Alafu ile akachukua akaona anautikisa nayo kwa mikono, kaunyanyua. Anautikisa, yani ile unga uchanganyike. Baada ya kuchanganyika, unaona akafumba macho akaongea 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 vidogo. Baada ya kuongea kumaliza akaniambia sasa andika nyinyi makipa mko ngapi? Nikaandika wanne, kaniambia hao wenzio watatu andika.
Na nyinyi makipa mlikuwa wanne.
Nikaandika fulani kata kwenye maji, kata sile juu hivi. Unaona? Inaloa, si ishaloa. Sasa toa hiyo. Andika mwingine. Fulani naweka pale. Karatasi inaloa, toa. Fulani haliloi karatasi. Karatasi nimeweka juu ya maji haliloi.
Aliloi. Kwa hiyo ndio huyo.
Akasema ngoja rudia tena. Kaniambia rudia mara tatu. Nikarudia kaweka tena karatasi juu hivi. Unaona? Ile nyingine inaloa, toa, loa, toa, toa, hailoi tena. Unaona huyu ulimuona mara tatu.